Kuangazia masuala ya elimu likiongozwa na Profesa Raphael Munavu limependekeza kupunguzwa kwa idadi ya masomo katika shule za msingi hapa nchini ili kupunguza mzigo kwa wanafunzi hao. Wakiwasilisha ripoti katika ikulu ya Nairobi, jopo hilo vilevile limependekeza baraza la elimu nchini kuwezesha kuchapisha mitihani ya kutathmini wanafunzi katika shule za msingi na sekondari.
Takriban miezi 7 baada ya Rais Ruto kuteua jopo kazi la kuangazia marekebisho katika sekta ya elimu nchini, jopo kazi hilo hii leo limewasilisha ripoti yao kwa Rais Ruto kwenye ikulu ya Nairobi. Jopo kazi hilo limetoa mapendekezo 21 ikiwemo kupunguzwa kwa idadi ya masomo katika shule za msingi hapa nchini, kutekelezwa kwa mfumo mpya wa fedha chini ya mtaala wa CBC. Jopo hilo pia limependekeza mfumo mpya wa ufadhili kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Vilevile, Wizara ya Elimu imetakiwa kuweka shule za sekondari za umma katika makundi ya kikazi. Munavu na kikosi chake vilevile wamependekeza baraza la elimu kuwezeshwa kuchapisha mitihani ya kutathmini wanafunzi. Mwenyekiti wa jopo hilo Profesa Raphael Munavu akitoa ripoti hiyo amependekeza kubuniwa kwa kamati itakayoshughulikia kutekelezwa kwa mapendekezo hayo.
I think it is very important to have an advisory committee, a Ministry of Education Reform Implementation Advisory Committee. And that committee should monitor and evaluate how the recommendations are being implemented and make appropriate recommendations on the way forward.
Rais William Ruto akizungumza katika hafla hiyo amepongeza jopo hilo akisema kuwa serikali yake imetenga asilimia 29 ya bajeti ya mwaka huu kwa sekta ya elimu, akiahidi kutekeleza mapendekezo hayo.
30%, 29 point something percent of our budget this year is going to education. 628 billion shillings is going to education. And we made it deliberate because we needed to sort out many things. We needed to sort out the student, no, pupil-teacher ratio. Student-teacher ratio. We needed to sort out our TVETs. We needed to sort out the debts that were destroying our universities.
Ripoti hiyo ikipendekeza mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu, Ruto ameahidi kufanikisha mfumo aliopendekeza miezi michache iliyopita.
We will provide the resources to make sure that the funding model that we launched the other day for both our TVETs, colleges and also universities is fully implemented. I have made a commitment because it is the only resource that we have and we are sure about.
Mahakama ya rufaa ikihalalisha dishi kwa wanafunzi shuleni, Rais Ruto amedokeza kufanya kazi na serikali za kaunti kuhakikisha kuwa mradi huo unafaulu.
And I am very happy that we have provided resources to increase our students under the school feeding program so that students can go to school and find a meal. I am very happy that counties are coming on board to work with us on the school feeding program, because in our manifesto we agreed that any county that's going to agree to partner with us, for every shilling they put in the school feeding program, we are going to match it.
Ian Keitani, Look Up TV.